J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
ALLY Yanga leo bwana, mtani wako anashuka pale Arusha.
Nani?
Nacheka kwa sababu leo unajua swali linalokuja swali la aina gani?
Mimi sijajua swali linalokuja.
Unaanza, mimi nataka uongee kifootball kabisa. Leo anashuka dhidi ya Coastal Union. Sasa hapa tuchambue mchezo wa leo. Isiwe tu unaongea kiushabiki useme kwamba uone akipata matokeo. Mchezo unaonaje?
Mchezo unaonaje? Bado
Unategemea utakuwa mchezo wa aina gani? Mchezo wa kwanza wamesare Simba nyumbani kwao kwenye uwanja wa KMC pale. Ehe, leo yuko ugenini.
Mundu yuko nyuma mlango amesale. Leo mwisho wa siku ameenda ugenini. Lolote liwakute tu hapa, hamna kuongea football wala nini hapa. Lolote liwakute tu. Mimi naomba tu wasifungwe.
Kwa nini?
Yaani Coast wasifungwe wala Simba wasifungwe. Basi.
Wanataka sare.
Coast wasifungwe wala Simba wasifungwe. Sio tokee football. Kwa sababu si mpira matokeo matatu.
Kwa mtazamo
Si ndio, si ndivyo?
unachagua sare.
Mimi nachagua sare. Hata ila naweka leo. Mimi nachagua sare. Sare ya magoli lakini.
Unaiona Coast ikiweza kumzuia Simba?
Kama mtu amekuweza nyumbani kwako, ina maana kuna hivyo vitu hivyo, kuna vitu viwili leo vitatumika. Kama sio mbeleko ya penati, kama hazijaongezwa dakika 10, kama hawa jamaa hawajaingia kuongea na wachezaji kutokana na kikosi chao kwa nikuvae, yaani kama hawajafanya figisu zozote, Simba anafungwa.
Kwa nini mnaamini ushindi wa Simba
Simba kwa sababu gani nakwambia? Wewe ngoja bwana, hakuna mchezaji anaweza kucheza bwana toka mwaka 70 anacheza yeye tu kila siku achoki. Wewe wachezaji ya wao kweli hawachoki, hamna rotation yoyote ya kikosi. Kwa hiyo kama hawajafanya figisu yoyote, ushanielewa? Simba anapasuka leo chuma moja bila.
wasipofanya figisu?
Wasipofanya figisu leo, yani kama hawajasafiri na yule nani yule tatu nani yule. Kama hajasafiri naye anakufa chuma moja. Chuma moja anapasuka Simba, mimi nakwambia. Tupo hapa.
Simba mchezo uliopita ametoka kusare dhidi ya Azam. Leo nimeona Ahmed Ally amepost hapa kupitia Instagram page yake kusema kwamba leo ndio siku ya furaha. Kivyovyote atakuja uwanjani kuwa hataki kuangusha pointi kwa sababu ya gepo ambalo yuko nalo dhidi ya Young Africans, na wanaenda kwenye mechi ya derby. Unahisi kabisa leo Simba anaweza akaenda kupoteza huu mchezo au kupata sare kwa unavyoona vile ambavyo anahitaji?
Ahmed Ally kazi yake ni kuongea. Yaani yuko pale kwa sababu ya kuongea. Yeye ni msemaji, kwa sababu hata ukikumbuka mechi ya wakati anacheza na Azam, walisema kwamba leo tunamfunga Azam alafu tunaanza yena yena za ubingwa. Tunaanza yena yena za ubingwa. Yaani ye kazi yake ni kuongea. Ushanielewa? Yeye kazi yake ni kuongea, mwache tu aongee, lakini mimi nakwambia mechi ya leo ni ngumu. Ni ngumu, asipoangalia Kolo anadhalilika, yani anapasuka. Chuma moja tu mimi nakwambia. Wewe tuone fikiri. Chuma moja. Yaani yeye ndo anataka kutafuta goli kwa tochi.
ALLY Yanga, Simba leo inamkosa Che Malone Fondoh, imewekwa wazi kutokana na majeraha, lakini pia golikipa Kamara aliumia mchezo ulikuwa dhidi ya Azam FC.
Hapo ndo patamu hapo. Hapo ndo patamu. Che Malone na nani? Popcorn hawapo wao, si ndio? Alafu wote piga mbele usirudishe nyuma, si ndio hawa? Wewe jisikia wasikiaga kina Kisugu. Beki wakitaka kurudisha nyuma piga mbele, kwa sababu wanajua beki zao muda wote zinatoa boko. Ina maana wana kazi kubwa sana ya kumchomba sindano Kamara ili mali mechi ya tarehe 8 acheze. Bila hivyo zama inakuja chuma 7. Wakimkosa Kamara chuma 7. Kwa sababu akiwepo tunamfunga 5. Hizi 5 zipo. Sio masiala, 5 zipo tarehe 8 nakupa hii. Chukua hii. Chuma 5 zipo. Tunaongeaga kama masiala tu. Sisi vitukuu vya mtume tunajua chuma 5 zipo. Sio kucheza, quality ya wachezaji na namna ambavyo tunavyofunga. Dube anaingia kambani mara 2 tarehe 8.
Leo tu wanakosekana
Achana na leo. Mimi nazungumzia hapa, mimi nazungumzia timu yangu. Mimi hiyo nishakwambia leo Kolo anakufa. Yaani hapa sisi tupo kwenye shamla shamla kwa sababu mechi ya tarehe 8 ni ya kwetu sisi. Ni mechi ya Yanga. Unanielewa? Na hapa tunaongea kuita mashabiki waje uwanjani, waje kushuhudia dunduka Kolo Kolo Kwinyo tunavyoenda kumchinja chuma 5. Na kama hatoanza yule popcorn tunapiga chuma 7.
7. Labda mtafute golikipa ambaye hatujawahi kumfunga ndio amweke pale.
Salimu hamjawahi kumfunga goli zaidi ya 2.
Tunampiga chuma 5. 5 nakwambia tunampiga.
Ana historia akicheza na Yanga mara nyingi akicheza na Yanga huwa anashinda.
Mechi ngapi? Amecheza mechi ngapi? Si amecheza Tanga tu kule. Tanga si hapa mechi moja tu. Acheze sasa tarehe 8 wampange yeye. Mbona ampangi? Mimi nakwambia hii mechi zilizobaki si za magoli mengi. Mechi za magoli mengi, mechi za kupata clean sheet. Hatutaki masiala, sisi tunataka kupiga back to back mara 10. So masiala hii mara 10 ipo. Ipo na imeandikwa. Yaani ndio watuambie sasa hivi mapema kwamba na wao wanadhaminiwa na GSM au GSM wanadhamini Pamba peke yake. Watuambie mapema kwa sababu kelele zishaanza. GSM wanadhamini timu 8. Zishaanza kelele.
Sawa sawa. Yanga kuelekea dabi, mfano ingetokea wewe ungekuwa shabiki wa Simba, ungewaambia nini mashabiki wenzako?
Ndio maana sijakuwa shabiki wa Simba. Kwa sababu hata cha kuambia nisingekuwa nacho. Simuona Kisugu anaogopa kuongea na Mike sasa hivi. Cha kusema hana. We mara 4 mfululizo unafungwa, mara 4 mfululizo unafungwaje? Kuna dabi tena hapa. Sasa hivi dabi haina tena. Dabi na mwenyewe. Miaka zamani kwa sababu dabi haina mwenyewe sijui nini. Chuma 4. Unasikia hata Al Ahly nao nani Zamalek sijui nao wana dabi yao. Orlando wana dabi na nani na Kaizer Chiefs. Hujawahi kusikia Kaizer Chiefs anafungwa mara 4 mfululizo? Hakuna. Hakuna dabi ya hivyo mimi nakwambia. Hakuna mara 4 mfululizo. Hiyo sasa dabi. Dabi sasa hivi hamna dabi, imepoteza mvuto. Mai wetu tunampasua kila siku.
Kwa hiyo ikatokea dabi hii ukafungwa kwa kuweka roho safi.
Ikatokea na haitokei kufungwa.
Ukafungwa.
Tafungwaje bwana?
Sikubali, mpira ni matokeo.
Hakuna. Hakuna.
Mpira
Yaani mimi naenda vitani simeenda kuuliwa. Hakuna. Hakuna hiyo kitu hata siku moja. Hakuna, nabisha hapa hakuna. Kolo tunampiga mimi tena nyingi. Dube anaingia kambani mara 2, shika hiyo.
wewe ndio
Mzize anawapasua. Naomba nianzishiwe na Maxi. Basi.
unakuwa mtu wa kwanza kwanza kulaumu.
Wa kwanza nini mimi na wapi ndugu yangu? Wewe Yanga mimi sasa hivi nanenepa. Nimetoka Arusha jana huko tushamaliza mambo yetu, afu Kolo ameenda huko. Kolo anatoka huko. Mimi silaumu ndugu yangu, nalaumu mimi. Mimi nilaumu.
Na kipu yako Yanga ilipigwa hapa.
Gani hiyo ndugu yangu? Unazungumzia Yanga gani? Sio mimi huyo. Wewe unazungumzia Yanga gani? Yanga hii hapa Pacome? Yanga hii ya Diala? Yanga ya Max Nzengeli mzee wa Tobo? Au unazungumzia Yanga hii ya Dube?
Yanga ambayo iliwahi kuwa ya moto na kina Mayele.
Yanga gani unazungumzia ya mimi nishakula? Sio mimi nilile.
Yanga kina Mayele.
Labda nililewa usingizini. Sio mimi.
Yanga kina Mayele.
Hakuna, sio mimi, sio mimi.
Kwa Mkapa pale unalia vibaya sana.
Sijawahi. Mimi mwanachama wa Yanga daima mbele nyuma mwiko, sijawahi kumlalamikia. Yaani mimi nilalamikia familia yangu inanipa kila siku. Hata sijawahi, sio mimi.
Neno la mwisho unaambia nini mashabiki?
Mashabiki tarehe 8 kama kawaida. Mai wetu ameatimba, ameakanyaga, tunaenda kumgaragaza kama kawaida yetu. Hatuna jambo dogo, hatuna shombovu. Show za Pacome zimerudi tena, show za magoli mengi zimerudi tena, kibabe, kibingwa bingwa. Sasa hivi tunacheza kibingwa bingwa, maana kuna watu ambao wanacheza kutafuta ubingwa na kuna watu wanacheza kibingwa bingwa. Ni vitu viwili tofauti hapa. Yaani huwezi kucheza kibingwa bila kuwa bingwa. Wewe sasa hivi inatakiwa ili ucheze kibingwa uwe bingwa. Kwa sisi tunacheza kibingwa bingwa, tunavimba na tarehe 8 na inaenda na kumbukumbu mbaya kwa wao. Chetu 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 tunachetua. Tarehe 8 Yanga hajawahi kufungwa kwenye maisha yake, haijawahi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga kama kawaida tujitokeze uwanjani mapema, tuchukue tiketi mapema. Yaani hawa wanatakiwa watafute hata sehemu ya kukaa. Sinajua hawa unadhani tarehe 8 unadhani watakuja uwanjani? Kina Mzalamu wote watakaa nyumbani. Na yule ndugu wenu anatukana na TFF yule ndo atatokea kabisa. Ujue watu wa Simba wengi hawajui mpira. Si mmemsikia ndugu wenu anatukana TFF eh? Yaani yule mpira ndo hamna kabisa. Anaharibu mpaka mashabiki wengine wa Simba ambao wanajua mpira. Yaani wewe unaongelea vitu kabisa ambavyo havieleweki kabisa, unaanza yaani wewe mamlaka kabisa ya husika ya mpira unaongea vitu vya ovyo ovyo. TFF wanasimamia mpira kwa haki, anatokea nani mmoja tu kwa sababu yeye anashabikia timu lake bovu bovu, anasema sijui mara hivi. Kweli kabisa yule anatakiwa afungiwe. Ndio maana wale akina nani walisemaga wamemfungia yule, kwani bado wamemwachia eh? Sio alimfungia yule na dada yake, sio alifungiwa wale. Wale hawajui mpira. Mpira hawajui. Yaani wale wanaendeshwa na ile miemko kwamba hii mechi tunaenda kushinda goli 7. Ikitokea tofauti ndo hapo wanaanza kutukana mamlaka. Mamlaka husika inasimamia mpira, imeaminiwa na watu wenye akili timamu, imeaminiwa na serikali. Unakuja unaongea tena, afu anakuja unaomba msamaha, unaomba msamaha. Hakuna kuomba msamaha. Huyo anatakiwa apigwe viboko 100 na asikanyage uwanjani maisha yake yote. Huwezi kutukana mamlaka, unakaa kiolelaolea tu. Tanzania tu kweli ni nchi ya amani, lakini uhuru usipitilize kiasi vile.
Cha kuanza kutukana mamlaka. Mamlaka inasimamia mpira kwa haki. Alafu anatokea tu mtu mmoja ameshiba makande yake na dagaa sijui anaanza kutukana tukana naongelea mamlaka. Huyu anatakiwa atiwe ndani, apelekwe Segerea kule viboko 100, akae kule mpaka aoze. Alafu akishatoka hapo ajifunzishe, ajue kabisa kwamba ile mamlaka ambayo inasimamia mpira ni mamlaka ambayo inajua inasimamia mpira kwenye uweledi. We mama anatia mabilioni na mabilioni ya hela, anajua kabisa mamlaka husika anasimamia vizuri mpira. Alafu anakuja watu wanajenga maviwanja huko Dodoma, sijui Arusha, huko ukienda huko Kizimkazi kuna maviwanja, bado tena uwanja ule wa Taifa. Simuona sasa hivi ile TV lile. Ukiingia pale, nikiingia mimi kama ALLY Yanga naonekana kwenye TV kule naonekana. Alafu anakuja tu mtu mmoja, oh TFF sijui nini. Anzisha ligi yako. Ukacheze huko Burundi huko, au ukacheze huko kwenye mauaji huko Kongo, sijui Brazzaville huko, utajua mwenyewe na maisha yako. Mimi nimemaliza. Na nyinyi mshamaliza au bado?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.